بسم الله الرحمن الرحيم.
Haiwezekani sisi tukaruhusu na tukakubali ushoga katika nchi tukufu, katika nchi ya watu wenye dini. Hii ni nchi ambayo watu wake wana dini, alafu wale wale watu wenye dini wamekaa kimya wenyewe, wala hawakereki, hawaoni tabu kwa kuzungumza maneno kama yale, kimya.
Lissu anaunga mkono ushoga. Sasa nimesema na narudia kusema, mimi naunga mkono msimamo huo wa katiba kwamba sio business ya serikali kuchungulia kwenye vyumba vya watu.
Tadhhabuna ayuha almuslimun, mnakwenda wapi? Huu ni ushenzi, lazima nitumie neno hili. Kwa Kiarabu ni ujahilia.
Sisi katika dini ya Kiislamu, katika jambo ambalo ni baya linatakiwa likemewe kwa sauti kubwa, ni ndoa ya jinsi moja. Na hii sio tunakemea sisi, Mwenyezi Mungu mwenyewe amekemea mno, na tusipokemea dunia itaisha.
Kwa tafadhali bwana, kama mnafikiria kuna ajenda hapo, kama mnafikiria kuna ajenda hapo, mtuambie basi, tangu mwanzishe hii vita yenu ya maadili ya Kiafrika, mmekamata wangapi? Wangapi wamekamatwa? Wangapi wameshtakiwa? Wangapi wamepatikana hatia? Hivi siasa vya majitaka.
Ndugu zangu Waislamu, hii inatisha, inatisha sana. Si sahihi, si sahihi, si sahihi.
Unazungumza ushoga, unatangaza ushoga, watu kimya tu, lakini wanaswali, wanafanya hivi. Kazi yenu kuswali tu bwana, mkatazi. Uislamu maana yake nini? Uislamu mambo mawili tu, kuwa na kazi ya kuamrisha na kuwa na kazi ya kukataza, ndio Uislamu.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Na binadamu matakwa yake yanaendeshwa na sheria ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mwanadamu ataacha sheria ya Mwenyezi Mungu, ndo haya leo yanataka kutokea. Mwanaume akataka astarehe, afunge ndoa na mwanaume mwenzake. Hii sio taratibu za dini yeyote ile iliyoko duniani.
Every individual is entitled to their privacy. We should never allow the government to start peeping into people's bedrooms.
So you would eliminate all of these laws which criminalize homosexuality?
Let me put my...
Please, yes, because we're out of time almost. Would you eliminate the laws that criminalize and punish homosexuality?
If they violate, and I think they violate the privacy, the right to privacy that is protected by the Constitution, then those laws are definitely unconstitutional.
Uislamu unakataza juu ya masuala haya, kwa sababu kama tunazungumzia mmomonyoko, huo ndio mmomonyoko zaidi. Hakuna dini yoyote ndani ya ulimwengu inayokubali jambo hilo. Yale ni mambo machafu, hayafai, yamesababisha ulimwenguni hapa Mwenyezi Mungu kuangamiza kijiji kizima, kimeangamizwa kwa sababu ya uchafu kama ule. Swala la mmomonyoko wa maadili ni swala ambalo lazima tulisemee sana, na mashekhe wasemee sana, na wanadini wote kwa ujumla wasemee sana.
Kupinga hadharani ushoga. Ni watu wachache sana viongozi ambao wanaweza kujitoa hadharani na kuzungumza ukweli ulioko kwenye Biblia takatifu.
Semeeni juu ya masuala haya ya ushoga haya. Jambo la ushoga halikubaliki kabisa, wala hakuna katika Uislamu. Tuwanusuru na tunusuru umma na tulinusuru taifa pia.
Ndugu zangu wa Tanzania, tendo hili tunashuhudia ardhi ya Sodoma na Gomora, Mwenyezi Mungu alichokifanya. Na akasema Mwenyezi Mungu, wa ma hiya minadh-dhalimina bibaid, kwamba adhabu hiyo kwa madhalimu wa namna yoyote wa zama zozote haiko mbali. Yani tusidhani kwamba yale yaliyofanyika kule Sodoma na Gomora yako mbali kwa wale ambao watakaorudia mfano wa matendo yale. Ushoga haulipi, ushoga ni laana.
Kama kweli wao wanapinga ushoga, watuambie lini walimkamata nani, wakamshtaki nani, wakamfunga nani kwa ushoga? Lini?
Miaka yote hawapendi kama kweli wanapiga vita ushoga, waondoe hiyo nini, wawafute hayo maneno yanayopiga marufuku kuchungulia vyumbani mwetu. Napatia mkate wangu mahakamani. Sijai kusikia kuna mtu amefungwa kwa sababu ni shoga. Kwa hiyo haya ni kampeni vya kijinga tu vya watu ambao wameishiwa hoja kabisa.
Kwa sababu wewe hujanileta duniani. Aliyenileta duniani ni Allah. Ataniuliza kwa haya.
Aya ziko wazi. Mfano katika Suratu Nisai aya namba 3, Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisai, oeni wale mnaowapenda katika wanawake, sio oeni katika mnaowapenda katika wanaume. Hamna aya kama hiyo iliyokuja.
والآخرة خير